Jamani, mmeona kasheshe inayotokea huko kwa sababu ya kukosa msimamo? Ninapoongeleaga swala la msimamo, sio tu kwa watoto wa kike, hadi watoto wa kiume mnatakiwa muwe mna msimamo. Mmemuona huyu mchezaji wa Simba huyu Selemani Mwalimu, kilichomtoa Simba kwenda kusajiliwa Yanga ni kwa sababu ya kukosa msimamo. Yaani sio kwa sababu tu eti amejali maslahi yake mwenyewe binafsi, hapana, ni kukosa msimamo. Yaani alitakiwa angalie mashabiki zangu watajisikiaje, watu waliokuwa wananisupport, watu waliokuwa wananipenda. Sasa hivi mnawapa tena watu mtihani kwa sababu ya nini? Ya kukosa msimamo. Hata kama Yanga wametoa dau kubwa kuliko Simba, mtoto wa kiume ulikuwa unatakiwa uwe na msimamo. Yaani wewe msimamo wako unaondolewa kwa sababu ya hela. Sasa wewe utasimamia nini kama kitu kidogo tu hivyo mwanaume umeshindwa kuwa na msimamo? Mpaka kocha wao analia. Yaani yule kocha anaonekana kabisa amelia. Jinsi gani vijana wake wanakosa msimamo. Yaani mtu mnakaribia kwenda kwenye pambano, mtu ndo unaenda kusajiliwa timu nyingine. Why? Vijana, kwa nini mnakosa msimamo? Wana Simba, kwa nini mnakosa msimamo? Nyakati za jioni kabisa watu mnakosa msimamo. Msimamo ni kote kote, kwa wanawake na kwa wanaume. Ona sasa, mtu unakimbia timu yako, unakimbilia timu ya watu wengine. Jamani, wanaume, Selemani Mwalimu, kuwa na msimamo na usirudi tena Simba.